Sallallahu alayhi wasallam. Mimi nimeambiwa nizungumze nafasi ya mwanamke katika jamii, na ninafurahi kwa sababu leo nimepata opportunity ya kuzungumza na wanawake au wasichana ambao ni wasomi, si ndio? Kwa hiyo tukiambiwa nafasi ya mwanamke katika jamii, kwanza moja kwa moja tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amemtaja mwanamke kama mama, sawa? Akasema al-ummu madrasa, kwamba mwanamke ni madrasa au mwanamke ni shule. Kwa hiyo mimi na wewe ambao tuko hapa leo tukipokea ujumbe huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema mwanamke ni madrasa, wewe mwenyewe anza kujievaluate. Je, kweli mimi ni madrasa? Na kama mimi ni madrasa, ni madrasa ipi? Sawa eh? Manake mwanamke ni shule, shule ipi? Si ndio? Kwa sababu shule ziko nyingi. Kuna shule ya upishi. Kwa unaweza ukawa mwanamke uko hapa, wewe madrasa yako ni ya upishi, watu wanajifunza kwako upishi, sawa? Unaweza ukawa madrasa ya umbea, Unaweza ukawa madrasa ya usengenyaji. Mwenyezi Mungu atuepushe. Kwa hiyo wewe unachagua kuwa madrasa ipi? Kwa hiyo nafasi ya mwanamke katika jamii, kwa jamii, kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hatutazungumza chochote ila tutaangalia manyo yetu. Kila mtu ana manuscript yake, si ndio? Ndio mimi nasemaga mara nyingi kwamba kila mashine inakuja na manyo yake. Ukitoka hapa ukienda kununua blender, wale wapenda juice na smoothie wenzangu, utakuta kuna kijikaratasi ndani kinaeleza namna ya kuitumia ile blender, si ndio? Ukitoka hapa ukinunua mashine yoyote, ni hivyo hivyo sisi wanadamu tumeletwa hapa duniani, tukaletwa na manuscript yetu ambayo ni nini? Qur'an. Sawa? Na Qur'an imekuja na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tutasoma Qur'an, alafu tutaangalia pia akhlaq, tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia huku Bi Aisha radhiallahu anha, miongoni mwa wanawake wasomi, sawa, aliulizwa na maswahaba kwamba vipi zilikuwa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanamuuliza tabia za Mtume zilikuwaje? Bi Aisha radhiallahu anha alisema au akasema, kana khuluquhu alquran, zilikuwa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni Qur'an, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Qur'an inayotembea. Sasa mtu ambaye ndo Qur'an inayotembea leo anatuambia nafasi ya mwanamke kwenye jamii ni nini? Ni mwalimu, ni madrasa ya kujifunza. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho tunataka kuondoka nacho. Kwa hiyo kama wewe ni madrasa, unachagua kuwa madrasa ipi? Leo umekuja hapa, upo chuoni, unasoma. Je, maisha yako ya kila siku yanalazimiana na kile ambacho amekuelekeza Mwenyezi Mungu? Sawa? Ndio kama hapo tumetoka kuambiwa vitu vingi kwamba mimi nitasema Uislamu haujamwambia mwanamke asisome, asifanye shughuli zake, lakini kila unachokifanya inatakiwa akili yako ikae kwenye ile Mwenyezi Mungu anayosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa wafanyeje? Waniabudu. Sasa kitu utakachoweza kufanikiwa ni kuweza kualign maisha yako ya kila siku. Uko chuoni unasoma, kuna wanaosoma hapa ambao pia ni wafanyakazi, kuna wanaosoma hapa ambao ni waajiriwa, ni ambao wako humu ndani, wapo? Okay, sawa. Uwe unafanya kazi, uwe unasoma pia ni mama, una manage vipi majukumu yako ya dini yako na shughuli zako Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo tukiwa tunazungumzia hilo, nikiongea na wanafunzi wasomi leo, kila mtu aondoke na homework ya kujiambia anaenda kufanya nini kwa ajili ya kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tumnusuru Mtume? Ni kwa sababu Uislamu ndio umekuja ukatambua nafasi ya mwanamke katika jamii. Uko zamani, zama za ujahili, watoto wa kike walikuwa wakizaliwa wanauliwa, wanazikwa wakiwa hai. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaliondoa lile. Ilikuwa mtu akisikia huko mtoto wake mkewe kajifungua mtoto wa kike anachanganyikiwa, kwa sababu anajua mtoto lazima anaenda kufanyaje. Tena saa nyingine anapewa yule baba mwenyewe, anaenda kumzika mwenyewe akiwa hai yule mtoto wa kike. Sawa. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anaonekana kama, yani kama ni kitu ambacho hakina thamani kwenye jamii. Uislamu umekuja ukamuinua mwanamke. Na ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia kwenye familia yake, katika wanawake wanne bora waliotajwa, wawili ambao tunasema ni kama 50% wanatoka kwenye Ahlu Baiti Rasulillah, wanatoka kwenye nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu kule tumeshaambiwa kuna watoto wanawake walikuwa wanauliwa, watoto wadogo. Baada ya hapo, baada ya Mtume anakuja mpaka anakuja kupewa utume, amemuoa Bi Khadija radhiallahu anha. Tumeambiwa hapa sisi wasomi ukiulizwa wewe leo role model wako ni nani? Umeona, mwingine atataja sijui Michelle Obama, mwingine sijui atamtaja nani, si ndio eh? Lakini kama mwanamke wa Kiislamu, role model wako namba moja anatakiwa awe Bi Khadijatul Kubra. Kwa nini? Kuna watu mimi mara nyingi wananifuata wananiuliza, hivi unawezaje kumanage? Unawezaje kumanage business? Unawezaje kumanage darsa? Unawezaje kumanage darsa kwa maana wewe mwenyewe unasoma, darsa kwa maana wewe mwenyewe unasomesha, huku unaendelea kufanya shughuli zako za kila siku, huku unaendelea kufanya ibada zako na mambo yako mengine. Ndio hiyo wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba it happened in my life, najua okay, nani nataka nimfuate. Sawa eh? Hapa katika vitu ukti alizungumza hapa, challenges za watu zinazowakuta vyuoni ni makundi. Sasa hayo makundi, manake mtu unakuwa uko kwenye akili ya kwamba haujui ufanyeje, si ndio eh? Yaani kama Muislamu hauna kundi jingine, kundi lako ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. If it's not, then it's not mine. Umeona, inatakiwa ujiwekee kwamba mimi ni wa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, nje ya hapo sipo. Umeona eh? Sasa ukiwa chuo kikuu, mara nyingi watu wakiwa wanakuwa wana ajui mtu ashike ipi, lakini kwa mtu ambaye ana msingi mzuri, wala akifika chuo kikuu hamna kitu chochote ambacho kitamtoa, kitamfanya aone kwamba akaona mambo, yani akaona mambo ya tofauti, kwa sababu kuna watu ambao wameweza kupata growth ya kiimani zaidi anapofika chuo kikuu. Lakini bahati mbaya sisi kuna mtu ambaye akifika chuoni ndo kabisa ana drop. Amekuja na hijabi yake nzuri, amekuja na stara yake nzuri, anaanza kupunguza kidogo kidogo. Manake huyu hakushikamana na ile la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo nafasi yako kama mtoto wa kike, nafasi yako kama mwanamke ni kuijua hii la ilaha illa Allah na ukashikamana nayo. Yaani ikawa ni no matter what, siwezi kuachana na hii kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo hicho unaona wapi? Tukimwangalia Bi Khadija, Khadija Kubra, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa utume, yuko kule Jabal Hira, amekutana na mtu ambaye hamuelewi, akimwangalia hafiki mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka pale anaogopa. Kumbuka mtu wa ajabu anakuja alafu anambana, anamwambia ikra. Anatoka pale mbio mbio, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakimbia kwa Bi Khadija akisema zamiluni zamiluni, akisema dathiruni dathiruni, nifunikeni nifunikeni. Umeona eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam angeweza kukimbia kwa watu wengine wote, rafiki yake Abubakar Siddiq alikuwepo, lakini moja kwa moja akakimbia wapi? Kwa Bi Khadija. Na baada ya kufika pale, Khadija alichofanya anamuuliza una nini unataka tukufunike? Umeona? Lakini akachukua cha kumfunika akamfunika. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutulia, Bi Khadija ndo anamuuliza vipi, umepatwa na nini? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mimi nimekaa kule, amekuja mtu mrefu yuko hivi ananiambia maneno haya. Umeona? Bi Khadija sasa kwa elimu aliyokuwa nayo, nafasi ya mwanamke, tumwangalia Bi Khadija, akamuuliza, akajifunika kichwani, kichwa chake, akamwambia hivi, nikiwa nimejifunika hivi unamuona? Akamwambia ukijifunika namuona. Akajifunua, akamwambia nikijifunua unamuona? Akamwambia ukijifunua simuoni. Akafanya tena na tena hivyo, ikawa akijifunika anamuona, akijifunua hamuoni. Basi Bi Khadija akamwambia kama ni hivyo basi hawezi kuwa mtu mbaya. Amewezaje hii Bi Khadija? Tayari Bi Khadija hakuwa amejiandaa, hakuwa na ilmu hii ya Qur'an, kwa sababu Qur'an ndio kwanza inashuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Bi Khadija alikuwa amesoma kwa kutoka kwa ahlul kitab, alikuwa na mtu ambaye ni role model wake, ni ami yake ambaye alikuwa anamfundisha vitu vya, yani kuhusu vitabu vya nyuma. Na tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alishaandikwa kwenye vitabu vya nyuma ikiwemo Injili, umeona, na ikatajwa kwamba atakuja mtume wa mwisho anaitwa Ahmad. Ndio ukiona Bi Khadija anatoka pale anaenda kule kwa nani? Anamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda naye kule kwa ami yake. Lakini kabla ya hapo alimuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo matano. Sasa ukitaka kujua nafasi ya mwanamke katika jamii, unaanza kumwangalia huyu mama. Pamoja na hapo, Bi Khadija tunaambiwa alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa pale Maka. Alikuwa ni mwanamke ambaye zilikuja kwake posa zaidi ya 100. Posa zaidi ya, kwa sababu ni mwanamke tajiri, na hata waliokuwa wanakuja kumposa sio watu wa hovyo, ni watu wa maana, yani matajiri wenye hela, sawa. Lakini Bi Khadija alikuwa anajua ni nini anataka. Kwa hiyo ili uweze kuwa mwanamke bora katika jamii, kwanza lazima ujue ni kitu gani wewe unataka katika jamii. Lakini unajuaje kitu unachokitaka katika jamii? Kama Muislamu, lazima kila kitu unachokitaka kiendane na ibada, ambacho tumeambiwa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na tukisema ibada, ndugu zangu, pamoja na swala sawa, pamoja na funga sawa, pamoja na stara, si ndio? Na ibada hizo nyingine. Lakini tukisema ibada ni mfumo wako mzima wa maisha, kila kitu unachokifanya. Hata kama umetoka hapo nje umesema unaenda kupunga hewa, sawa, iwe unafanya kwa ajili ya Allah, hiyo itahesabika kwako ni nini? Ni ibada. Ndio maana Mtume sallallahu alisema akiwaambia maswahaba, katika ummati wangu kila mmoja ataingia peponi, kila mmoja illa man aba. Akasema kila mtu ataingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Maswahaba wakamuuliza, na ni nani atakayekataa kuingia peponi ya Rasulullah? Mtume sallallahu akasema, man ata'ani, Mimi faqad aba. Umeona swali ala nabii kwamba hakusema yule mwenye kuniasi ataingia motoni. Amesema yule mwenye kuniasi atafanyaje? Amekataa. Sawa. Kwa hiyo tuna kila kitu ukikifanya katika maisha yako haya ya dunia, ukifanya kwa nia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unasema mimi natoka hapa naenda zangu kusoma kwa, lakini ukiwa unasema mimi nafanya hapa naenda kufanya degree ya accounts hapo TIA ili nipate kazi, ili nipate kazi nzuri BOT, ili sijui ni soma ikra, ikra, soma kwa ajili ya Mola. Aswani faqad aba, yule ambaye ataniasi mimi basi amefanyaje? Amekataa mwenyewe kuingia peponi. Kwa hiyo ndio hicho tunachoambiwa kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba kila siku kila unachokifanya kiambatanishe na ibada, kwamba mimi naenda kusoma labda bachelor degree in accounting and finance TIA, nafanya hivi kwa ajili ya Mungu. Whether utapata kazi au hautapata kazi, Mungu ndo amekadiria hilo. Sawa? Uwe na degree yako, unaweza ukatoka mtaani ukafanya kitu kingine nje labda ya ajira ya benki na ukawa uko financially vizuri zaidi kuliko hata ukafanya hiyo kazi ya benki. Kwa hiyo unakuta disappointments watu wanapata kwa sababu ya yale matarajio wanayokuwa nayo. Lakini ukiambatanisha matarajio yako pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, obvious utaweza kufanikiwa. Lakini mimi ningependa pia kuzungumzia kwenye swala la hawa wanawake wema ambao nimetoka kuwataja. Kwanza tunasema nafasi ya mwanamke katika jamii. Tumemwangalia Bi Khadija ambaye ni alim, kwa hiyo ni mwana wa chuoni na sisi hapa ndo tupo tunasoma, sawa? Lakini pia ni mtu ambaye she's an entrepreneur, ni mfanyabiashara mkubwa, ni business owner. Asilimia kubwa ya pesa ya Bi Khadija ndio imetumika kufanya huu Uislamu ukatufikia sisi hapa TIA, ya ukafikia Dar es Salaam, ukafikia sijui wapi, kila mtu mahali alipo. Kwa sababu tunajua kwenye sira kuna kipindi Waislamu walifanyiwa economic sanctions, walizuiwa, walikuwa hawauzi, hawanunui. Zilitumika mali zote za Bi Khadija, of course na kina Abubakar ni Siddiq, mpaka ikafikia walikosa chakula. Bi Khadijatul Kubra akala jani, akawa anakula majani, manake sasa chakula kimeisha. Kwenye kula majani Bi Khadija akala jani lenye sumu na ndio ikawa kifo chake. Kwa hiyo unaona ni mwanamke ambaye ameweza kujitoa kwa ajili ya dini yake. Lakini Bi Khadija huyo huyo tumwangalie katika malezi. Kivipi leo tunakubaliana kwamba Bi Fatima radhiallahu anha amekuwa ni mwanamke miongoni mwa wanawake wanne bora ambaye na yeye ni mtoto wa nani? Wa Bi Khadija. Kwa hiyo pamoja na majukumu yake yote ya elimu, ya uchumi, lakini pia alikuwa mama bora, kwa sababu Bi Khadija amekaa na Bi Fatima kwa takriban miaka 6 au miaka 6 na zaidi. Kwa hiyo ule umri wa mwanzo amemfanyia yale malezi yaliyohitajika. Lakini pia tukiangalia katika wanawake bora tunamwangalia Bi Aisha radhiallahu anha, kwa sababu ni mwanamke ambaye ni msomi na sehemu kubwa ya elimu ya fiqhi na masuala mengine mengi maswahaba wameichukua kutoka kwa Bi Aisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, chukueni sehemu ya elimu kutoka kwa huyu Humaira, kutoka kwa huyu mke wangu mzuri. Umeona alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimuita Bi Aisha Humaira, na ukiangalia ni mke wa Mtume ambaye alikuwa ameolewa na umri mdogo na ndio amekuwa alim. Alikuwa akikaa na asomesha darsa wanawake wa Kianswar, na yeye Bi Aisha imefika mahali akiwasifia wanawake wa Kianswar Kutaka kuijua dini yao. Lakini pia hapa katika wanawake ametajwa Bi Maryam alaiha salam. Na mimi napenda sana kumzungumzia Bi Maryam hapa. Ukhti Laila wakati anazungumza aliongelea kuhusu life challenges, si ndio? Life challenges. Kama unataka kuendure, kuweza kuhold challenge. Mimi nakumbuka like miaka 10 iliyopita shekhe wangu darasani alituambia wanawake darasani, binti yangu pale atakuwa anakumbuka Fatia. Tusiache mpaka wote tulihifadhi aya 5 za mwanzo za Suratu Maryam. Sawa? Aya 5 za mwanzo, aya 5 za mwanzo. Umeona, kaf ha ya ain swad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, mpaka aya 5 pale. Sawa? Kwa sababu inasaidia sana zile aya unazisoma kama dawa, zinasaidia sana kwenye afya ya mwanamke. Lakini ukaweza kuisoma Suratu Maryam yote ni bora zaidi. Sasa baada ya hichi kisa cha kwanza kwenye Suratu Maryam, kisa cha kwanza hapa kikimwelezea Zakaria alipokuwa na challenge ya kupata mtoto na mkewe, mpaka akaja Mwenyezi Mungu akamtabiria. Maana yeye mwenyewe anasema fahabli min ladunka waliya, anamwambia Mungu nipendelee mimi. Hub is more than love. Umeona eh? Hub is more than love. Yani nipendelee, yani ukimwambia Mungu nipendelee kitu, ushawahi kuwa kuna somo mimi nimesoma nikiwa chuo kikuu linaitwa Financial Management. It was a very tough subject for me kwa sababu sina background ya mauchumi. Yeah? I remember second semester nikiwa first year, sikutegemea kama ile somo ningepata B+. Si unanielewa? Financial management, it was tough, man. Financial management. Mimi ndo nilipata hichi alichokipata Zakaria. Yeye kwake ilikuwa fahabli min ladunka waliya, akimwambia Mungu nipendelee mtoto, nipate mtoto. Alikuwa akiomba Nabii Zakaria akiwa ni mzee kikongwe, sawa, na mke wake alikuwa tasa, si unaelewa? Si unaelewa kitu, afu mtu mzima mzee, yani impossible. Umeona eh? Mwenyezi Mungu kule anasema ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Umeona eh? Sisi tutakupendelea kitoto kiitwacho Yahya. Ilo jina la Yahya halikuwepo duniani, Mungu mwenyewe kampa Yahya jina. Sawa? Kwa hiyo hub ni hiyo. Unaweza ukawa una challenge hapa hivi, napataje GPA first class na masomo yenyewe yameshikamana. Unamwomba Mwenyezi Mungu akupe kitu kinaitwa hub. Sasa Bi Maryam ni kisa kinachofuata hapo, ambapo unamwangalia kuna kisa hapo kinaendelea. Mwenyezi Mungu anasema anatupa story ya Bi Maryam. Kipengele ambacho nataka kukisema kwa nafasi ya mwanamke, namna ya kuweza kuendure, si ndio? Kuweza kujua pain. Bi Maryam anapewa surprise ya kukutana, ya kupata ujauzito bila mume. Si unaweza hiyo? Kama unaona kuna challenge inakupitia, mimi kuna wakati nilikuwa naona challenges zikitokea, mashehe wanatuambiaga tuwaangalie wale mitume konki, wale mitume ambao wamepitia magumu, akiwepo Nabii Nuhu, Ibrahim, Musa, Mtume Muhammad, Nabii Isa, tuwaangalie. Mimi kuna wakati nilikuwa nasema da, lakini wanaume sawa eh? Lakini wanaume. Lakini Mwenyezi Mungu katika kuna mahali anasema minal mu'minina rijal, wapo katika waumini ambao ni marijal. Pale hamna cha mwanamume wala mwanamke, wanaume na wanawake wote wafanyaje? Wanaingia. Minal mu'minina rijal. Sawa. Sasa minal mu'minina rijal, mimi namwangalia Bi Maryam katika normal sense ya mwanamke. Wapo watu wa mama, kina mama Hapa eh? Imagine unapata ujauzito bila mume, na baada ya huo ujumbe wa huo ujauzito mpaka uchungu miezi 9. Unaona kipindi cha ujauzito kina changamoto nyingi. Ukisoma huko wanakuambia sijui first trimester sijui ina mambo yake, second trimester ina mambo yake, third trimester ina nini? Ina mambo yake. Movement ya yule mtoto tumboni, kuna wakati ana kick, kuna wakati hormones hazieleweki kwa sababu ya ule ujauzito. Na ndio muda ambao mwanamke anahitaji sana mume wake awe karibu. Huyu Bi Mariam ako na mimba haina baba, na ndio Mungu amekadiria hivyo kuonyesha nafasi yake Mwenyezi Mungu. Ujumbe wa uliwazo anakuja kupata Bi Mariam ile siku ya kujifungua, anajifungua, ana maumivu anayowapata, anasema bora ningekufa, bora ningekufa. Lakini pale wakati anajifungua, kitoto tu wenyewe kinatoa kichwa tu kinasema, mama usijali, la tahzan. Umeona eh? Faraja ya Mungu inakuja 9 months later, ndio unaisikia sauti ya Mungu kupitia kitoto. Na pale ndo anakuja anapewa ujumbe baada ya kujifungua kwamba watu watakusema, na walimsema, ya Maryam, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Umeona maneno ya watu haya. Wewe Mariam, vipi na hilo tumbo na mimba na mtoto? Hakuwa baba yako mtu wa hovyo, wala hakuwa mama yako malaya. Yani kama kusema hivyo maneno ya watu unajua. Ujumbe alioletwa Bi Mariam ni kwamba fanyaje? Anyamaze. Umeona ndio pale Nabii Isa akasema, inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Ni kisa kizuri sana, na mimi ndio nimesema kama kwa sababu tumezungumza nafasi ya mwanamke katika jamii, na nimekuja na mifano hii mitatu. Ukhti Leila alimzungumzia Bi Asia. Kwa hiyo kama unataka to have a role model katika maisha yako haya ya dunia, waeke hawa wanawake watatu wanne katika maisha yako, na hakuna kitu chochote utachofeli. Kikubwa tu tushikamane na la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.